Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni Ijumaa nyingine mwanana ambapo tunaangazia mechi za ligi kuu kule Uingereza, Matchday 33, na kama kawa siko peke yangu ndani ya studio, niko na weledi wadadisi wanaoifahamu masuala haya. Katikati mwa uwanja ni mwenzangu mwanahabari wa michezo Curtis Wakije, alafu pembezoni aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Dennis Oliech. Na kama kawa huo hatuchelewi. Curtis, mambo vipi?
Nashukuru mambo safi.
Liverpool yako iko sawa?
Mimi niko sawa. Top 4 yangu safi.
Champions League sport Unapambana.
Napambana. Tosha, nilisema mapema.
Dennis Oliech, You are the talk of town.
Yes.
Hii wiki Man City is the talk of town.
Umesikia Arsenal Sunday wako na online service misa church. Sunday wanaomba siku ya mwisho ndio washinde ligi.
Ati online angoa.
Wako na online service ya church. Sabu Sunday ndio siku yao ya mwisho. So I think wanaenda church. So kama wewe ni fan wa Arsenal, kuna link hapo chini, join kanisa tuone kama ni watashinda 6:30.
Tuangazie mechi ya kwanza ambapo Spurs yuko nyumbani dhidi ya Brighton, alafu baadaye mechi babu kubwa siku ya Jumamosi, Spurs na Brighton. Dennis, tuanze na wewe, unaionaje mechi hii?
Kwa mafano wa ball, Spurs haifai ishuke, ni timu inafaa kuwa huko juu, ni timu inafaa kuwa top 5. So I don't know what happened, but watafungwa tu 1-0. Ni Brighton ni wabaya, wameshinda game kama tano away. Ni Tottenham wamefungwa na Southampton last time, wanafungwa tu 1-0 au wanashuka.
Curtis, Brighton anapokutana na Spurs ni mabao mabao kibao. Mechi tano, Brighton amefunga jumla ya mabao 14 dhidi ya Spurs. Tutarajie nini katika mechi hii?
Naweza sema Brighton wako form. Kwa mechi tano wameshinda 4. Mechi tano za mwisho wameshinda mechi 4, wamefungwa moja. Nao Tottenham tumeona wamepoteza mechi mbili zikifuatana. Mechi ya mwisho wamefungwa na Sunderland. Lakini itakuwa mechi special sana kwa kocha De Zerbi wa Tottenham. Tunamkumbuka akiwa EPL alikuwa kocha wa Brighton hapo. Kwa hivyo lazima ashinde. Hakuna ujanja, lazima ashinde. Asiposhinda hii, dalili za kuzama zinazidi kuongezeka na si ajabu wao kushuka. Kwa hivyo itakuwa mechi muhimu sana kwa Tottenham, lakini kulingana na fomu ya Brighton ndawapa sare 1-1.
Mechi babu kubwa siku ya Jumamosi, Chelsea yuko nyumbani dhidi ya Manchester United. Dennis, huyu Chelsea amesuasua sana. United mechi ya mwisho Leeds amempiga. Tutarajia nini?
Siongee sana, Manchester ni mashemeji yetu, watanisamea. Leo siko na nini. Chelsea 1, Manchester 0. Poleni Manchester.
Chelsea 1 Manchester 0, anasema Dennis. Curtis, Chelsea amepoteza mechi moja tu kati ya mechi 12 nyumbani dhidi ya United. Hii mechi United anaitaka sana kuweza kucheza Champions League. Tarajia nini katika ngarambe hii?
Mechi yenyewe itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi, lakini ukiangalia Manchester United tayari kichwa chao kishatikiswa na Leeds. Chelsea nao hawana ujanja, lazima washinde hii mechi. Na naona itakuwa mechi ambayo kwamba Enzo anarudi baada ya suspension. Nafikiri ataongeza nguvu pale katikati kupambana na Casemiro. Kwa hivyo mechi hii ndawapa Chelsea ushindi mdogo sana, bao 1-0.
Asante.
Tuangazie Jumapili, Everton anapiga mechi nyumbani dhidi ya Liverpool. Dennis, Liverpool Everton. Naona Everton kidogo amechangamka.
Hiyo nitaipea sare. Everton hawafungwi. Experience ya Liverpool nitaipea sare bao 1-1.
Curtis, Everton ushindi mmoja kati ya mechi 14 nyumbani dhidi ya mwana Liverpool. Tutarajia nini katika ngarambe hii?
Hawa majirani zetu hao, mechi mapema mapema tumalizane nao. Kila mtu akapate train yake kwenda nyumbani. Mechi hii itapiga 2-1, kwa hivyo watu wa goal goal watasikia vizuri. Kwa manake Salah anaondoka anaenda zake. Hii ndio itakuwa dabi yake ya mwisho pale nyumbani.
Ndio.
Kwa hivyo mashabiki wameleta noma sana wakisema mbona aanzishwi. Kwa hivyo najua Slot atatii. Salah lazima aanze tukimwaga, na lazima afanye mambo.
Dennis, tusonge mbele. Mechi babu kubwa hii siku ya Jumapili ambapo mwana City yuko nyumbani dhidi ya Arsenal. Dennis, hii City yako, do they have the pedigree Ya kuweza kutamba dhidi ya Arsenal?
Tuko na mawinga wetu ni wabaya. Semenyo ako huku, Doku ako huku, Haaland ako hapo mbele, Foden anangoja. Sisi ni super power. Arsenal tutawapiga 4-1.
Arsenal 1, City 4.
City 4.
He.
Hiyo 4 unajua ni hiyo 4 wana lose hizo 4 trophy. So ndo kwa maana nimewekea 4. Sasa hii wame lose 2, bado 2. So wata lose 4, trophy zote ziende. City tunachukua ligi. Sasa hii najua hapo comment, hey, watanipa mambo itachema 4.
Zitachemka kweli.
Kitambo walikuwa nasema wanabeba 4. Hiyo 4 ndo tutawapiga 4-1.
Curtis, Man City hajapoteza kwa mechi 10 nyumbani dhidi ya Arsenal. Juzi tumemwona Arsenal akitamba katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya akapata kufuzu. Mechi hii tutarajia nini?
Umeongelea kufuzu, walifuzu vipi? Walipata tabu sana na Sporting. Na Sporting ilikuwa iwafunge katika mechi hiyo. Man City wamepumzika wiki mzima, wanaotea wao wanaongoja. Kwa hivyo hii mechi ni muhimu sana kwa Arsenal na ni muhimu kwa Man City. Lakini nimekuwa nikipatia Arsenal upato, lakini kwa mechi hii siko nao kabisa. Maanake ile confidence imepotea.
Asante.
Nilikwambia ligi itaisha siku ya mwisho na Man City wanajua kwa sasa ligi iko mikononi mwao. Haaland tunakumbuka first leg alimwambia Arteta, "Be humble."
Yeah.
Nafikiri pia mechi ikiisha atamwambia tena, "I told you be humble." Kwa hivyo hii mechi bao 1-0, Haaland anafanya mambo yake.
Until the last minute.
Be humble wanasema wana City, na kila laheri kwa Arsenal kwa mechi hiyo babu kubwa siku ya Jumapili. Na nawe kwako wewe mtazamaji pia tunazidi kukumbusha tu kwamba wakati unapowekeza tafadhali ekeza kistaarabu. Tunasema bet responsibly. Na shukran kwa mara nyingine kuweza kutizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Hadi wiki ijayo kama kawa, Odibets tunakujali wewe.